Let's do it together. Bwana, tuko na moja kati ya directors ambao wanapatikana ndani ya kampuni ya Kisimani, ama naweza nikasema production kubwa kabisa ya Kisimani, lakini pia yeye pia vile vile ni mtaalamu kwenye masuala ya mahusiano na masuala mengine ya kimaisha. Yeye ni motivator, tunaweza tukasema hivyo. Karibu sana Mr. Mustafa, jina la kikazi Dr. Machupa. Niko sawa?
Ya, uko sawa, uko sawa kabisa. Bwana, nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Kuna mtu saizi anakutazama lakini pengine labda anajiuliza, huyu jamani nani? Amefanya nini? Inawezekana kuna kazi zako ambazo tayari ameshakutana nazo, lakini labda pengine hafahamu kama mikono yako ama umehusika kwa namna nyingine yoyote vile.
Ya, ukweli kabisa kwamba kuna kazi kadhaa nimehusika na ni tamthilia, naweza kusema kama tamthilia tano hivi au sita. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilianza tamthilia moja inaitwa Saluni ya Mama Kimbo. Nikiwa ano, nilikuwa kama second AD.
As a director or assistant?
Ukisikia second AD maana yake ni director namba 3. Kunakuwa kuna chief director, kuna assistant director, alafu kuna second AD. Nilifanya Mama Kimbo na my brother Kabiligi. Baada ya hapo nikaenda kufanya tamthilia moja inaitwa Kombolela. Tamthilia ambayo imekuwa na neema kubwa sana kwa upande wangu kwa sababu hata mke nimempatia huko huko.
Acha bwana.
Yeah. Tamthilia ya Kombolela nilisimama as assistant director nikimsaidia my brother ambaye ndio boss wangu kwa sasa hivi King Majagi. Baada ya hapo nikatoka nikaenda kufanya tamthilia nyingine inaitwa Ya Light. Yes, Ya Light ilikuwa DSTV nikiwa kama assistant director nikiwa na my brother Majagi. Baada ya hapo nikarudi nikakabidhiwa mradi mimi mwenyewe ambao unaitwa Kosa Moja nikiwa kama chief director. Umeruka pale Azam kwa misimu miwili nimefanya. Baada ya kufanya misimu miwili kumaliza mkataba, my brother Abdul Usanga, mimi ni kijana wake wa kazi wa muda mrefu sana, akanihitaji kwenye tamthilia moja inaitwa Zahanati ya Kijiji. Hapo nikarudi kufanya kazi katika kampuni ambayo imenilea na my brother Majagi kama assistant director nikiwa, tukapambana sana. Kwa hiyo baada ya hapo nikatoka nimeenda kufanya kazi moja inaitwa Chanda. Sasa hizi naruka DSTV. Yes, nimepambana na Chanda, nadhani nimemaliza sio muda mrefu sana. Ya, kwa hiyo watu wakitazama hivyo basi kuna mawazo ya Machupa, kuna vision za Machupa kwa kiasi chake zimehusika.
Kuna mtu anajiuliza pale pengine anavyosikia assistant director na director, mwingine haelewi utofauti uko wapi kati ya hawa watu wawili.
Kwanza watu wanatakiwa kufahamu kitu kimoja. Sio tu watu watazamaji, pia hata watu ambao wanafanya hizi kazi. Wengi hatuelewi. Ukisikia assistant director ni director msaidizi, lakini huyu pia ni director. Ukisikia chief director ni director ambaye ndo director mkuu kwenye hiyo project. Sasa kama director huyu chief director atapata madhira yoyote, hata kuwepo katika production, maana yake huyu assistant director ana take over, anasimama. Kwa asingeweza kusimama kama sio director. Kwa hiyo maana yake anaijua vision ya director, pia hana knowledge ya hicho anachokifanya, sawa. Kwa hiyo sasa, lakini tu kutokana na vyeo au nafasi, lazima kuwe kuna anayeanza na anayefuata. Hii ni department. Sawa.
Na mnaweza mkafanya kazi kwenye kazi moja, yani kazi moja ikasimamiwa na director mwenyewe na assistant pia akawepo.
Lazima iwe hivyo. Kwa sababu kuna kusaidiana kwa vitu vingi, mawazo, kuna kuchoka, maandalizi. Kwa hiyo assistant director anatakiwa kumsaidia. Yaani kama hivyo unavyomuona labda kuna mwalimu mkuu alafu kuna mwalimu mkuu msaidizi shuleni. Mwalimu mkuu akiwa yupo, mwalimu mkuu msaidizi anachukua nafasi. Hata wakiwepo kuna kazi ambazo wanafanya, wanapeana hayo majukumu. Kwa lazima muwepo wote kwa ajili ya kufanya kazi iwe nzuri.
Nachokifahamu mimi kama nitakuwa niko tofauti kidogo utaniambia. Nachokifahamu kazi ya director ama director ni mtu ambaye anahusika sana kwenye kuumiza upeo, si ndio? Upeo tunatofautiana binadamu. Inawezekana official director yeye upeo wake kidogo ukawa umezidiwa na assistant director. Inapotokea kwenye mambo ya kushauriana pale ukahisi labda kuna kitu unamshauri alafu unahisi kwamba ni kizuri zaidi alafu yeye anakipinga, inakuwaje hapo?
Inatokea. Sasa hii inategemea na uelewa wa mtu binafsi kwenye kuelewa na kutafsiri mambo. Unajua madirector wapo wengi sana, lakini vision ndio tofauti. Uwezo tunazidiana. Inawezekana kweli wewe ukawa ni director msaidizi alafu director mkuu ukawa umemzidi baadhi ya vitu. Lakini pia kibinadamu tunakuja kwenye falsafa tu za kawaida. Kuna namna ambavyo unatakiwa kulifikisha wazo lako. Unaweza kuona kabisa kwamba huyu jamaa inawezekana kuna kitu mimi nimemzidi. Ili kazi iwe nzuri tupate credit wote, kwa sababu kwamba hata ukimpa wazo zuri, credit ya kwanza ni ya kwake.
Sawa, unaweza ukatoa wazo zuri lakini credit ya kwanza ni ya kwake. Lakini pia ni mtu ambaye ana ubinafsi, hapendi kupokea mawazo kwa kuhofia. Kuna namna ambavyo unaweza ukatengeneza mazingira ya kulifikisha wazo lako ili isitengeneze mazingira ya yule mtu kujiona kama unamfundisha. Unajua hata ningekuwa mimi, kuna time unaweza kuta kuna kitu hakiendi sawa, wewe ukakurupuka from nowhere, director kuna yani just like kama unamtengenezea mazingira magumu hata kwa wale ambao anawaongoza, kwa sababu yeye ndio boss. Ila kama ukitumia njia iliyokuwa sahihi kufikisha taarifa. Nitakupa mfano. Na ni moja ya kitu ambacho nawaambiaga watu wengi sana. Unapotaka kumshauri kitu, hata msanii kuna wakati anatoa mawazo, nisikudanganye. Sasa mawazo ambayo unayatoa hautakiwi kuyatoa in public. Yaani kwamba ukasimama kuongea, "Bwana naona 1 2 3." Nyosha mkono, mfuate director, mnongoneze. Bwana naona kuna 1, kuna 2, kuna 3. Sawa. Afu rudi wewe simama. Yeye analitoa lile wazo. Sawa. Kwa linamjengea bado heshima kwa wale ambao wanafanya nini, anawaongoza. Ila sasa wewe unaweza kuwa unatoa mawazo mazuri, ukiwa unatoa tu kwa kukurupuka, unavunja trust ya director kwa wale ambao wanawaongoza. Kwa hiyo ndo hapo mnaweza kuanza kujengeana chuki, baadaye mawazo yako wasipokee. Ila ukitengeneza utaratibu na ukafuata protocol, kwa sababu kila kitu kina sheria bro, lazima uende. Mathalani, wewe una babako nyumbani, unataka kumshauri kitu, right? Unaweza ukasimama mbele ya familia tu ukamwambia, lazima muite chemba, wewe mzee kuna 1 2 3 4, si ndio? Hata ukiwa katika majukumu yetu ya kazi. Hii inakuwa ni nzuri zaidi na inafanya muwe na chemistry nzuri katika kufanya kazi, right?
Nieleze kuna namna ambavyo labda kuna muda kupitia hicho ambacho kinatokea, kwa sababu unaona kama kuna kamzunguko kidogo mpaka utafute namna ya kumwasilisha mtu. Kuna muda unatamani kuwa mwenyewe kufanya kazi alone,
Yaani hapana, kwa maana ya kwamba unapo
kwamba mimi sasa nimewaza langu hapa, najiamulia, natoka na nafanya kazi zangu hapa, nimewaza idea yangu hii, nafanya hiki kulingana na picha ambayo ninayo mimi, inakuwa ni vizuri zaidi. Hauwazi hilo?
sio utaratibu na sio vizuri kama mpo kwenye project na upo chini ya mtu. Lakini kama unapata project yako wewe mwenyewe inakuface as a director ni sahihi. Ila kama bado upo chini ya mtu huwezi kuamua. Hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika bila ya ruksa ya director. Hauwezi. Na hata kama ikitokea yeye anaondoka, anaweza kusema msishoot mpaka nirudi, mkatulia mpaka arudi, kwa sababu yeye ndo mwenye vision ya kila kitu. Yaani yeye ndo mtu ambaye amepewa majukumu ya kutoa yale maneno katika makaratasi kwenda kuyafanya kwenye picha. Kwa yeye ndo ana vision kubwa, wewe unaishi kwenye vision yake. Kwa yeye ndo muamuzi wa kila kitu. Lakini mwingine sasa anaweza akasema okay, mimi natoka Machupa, endelea hizo scene 2 3 hapo. Hakupa ruksa. Maana yake sasa kitakachoenda kutokea chochote, yeye ndo anajibu. Kwa ukiona filamu imeenda tofauti, mtu wa kwanza kufikiriwa na kupewa lawama ni director. Kwa kama ataondoka na kukukabidhi, maana yake amekubali wewe unaweza kuishi kwenye vision yake. Kwa hiyo sasa wewe ukiamua mwenyewe, maana yake unaenda kumpa yeye mtihani na hawezi kukubali. Kwanza kiutaratibu tu, filamu inavyokuwepo hiyo sio sawa. Yes.
Director gani wa kibongo bongo ambaye kwa kweli unahisi kwamba da, huyu jamaa anafanya poa sana ukijitoa wewe mwenyewe?
Wako wengi lakini nisiwe mwongo. Mimi naweza nikamtaja Majagi. This time unajua ndo
Kwa sababu ndo
hapana, sio kwa sababu ni my brother au labda ni bosi wangu. No, unajua unaangalia sasa ni director namba 1, I'm telling you nigga, kwamba ni mtu ambaye ameshika hatamu, sawa. Kwa hiyo mimi namtazama katika njia nyingi. I'm telling you guy, yule jamaa anaijua film. Unajua mimi mpaka kumkubali mtu sio kwa sababu tu kuna kitu kafanya. Mimi kumkubali mtu ni vile ambavyo naona kile kitu anavyokifanya. Kwa hiyo kwangu mimi yeye ni namba 1 kwa sasa hivi, kwa sababu kiukweli kabisa ukiangalia vitu ambavyo amevifanya, kwanza Kombolela ndio filamu bora, tamthilia bora. Kwa hiyo sasa maana yake director bora ni nani? Lazima atakuwa yeye. Kwa hiyo ukweli upo hivyo. Yeye saizi ni namba 1. Kwa hiyo namkubali tu, sio kwa sababu ni namba 1, pia namkubali kwa sababu ni kati ya mtu ambaye ananitengeneza sana. Yes.
kuna kipindi ukipita kwenye mitandao ya kijamii unaweza kukutana na vitu fulani kama tunasema, kama kwangu mimi huwaga na vitafsiri mara mbili. Kuna muda naona kama ni joke, yani utani fulani masiala. Kuna muda vinaniletea tafsiri kama hawa sasa mbona kama wanakashifu. Unaweza ukakuta drama fulani, labda mtu anavuka barabara sijui anatazama huku na huku, afu alivyo dress ni kama wizard fulani. Unaona huyu kama oh, yes, mtu ambaye asoeleweka, lakini anatazama wale watu wa miujiza, lakini anatazama kulia na kushoto huku anavuka barabara. Unasema hizo ni movie za kibongo, au mwizi anaenda kuiba alafu anavua viatu. Unasema hizo ndio movie za kibongo.
Kwa sasa hivi naona kama kuna hatua fulani tumepiga, though zilikuwa zinaonekana kweli hizo kuna kipindi. Niambie kuna sehemu gani ambayo pengine labda mmeibadilisha sana na unahisi kwamba mmeitendea haki kweli kweli, mmepiga step kama directors, kama tasnia ya filamu Tanzania?
Knowledge. I mean, elimu ya kile ambacho unakifanya. Unajua zamani tulikuwa tunafanya lakini hatukuwa na knowledge ya kutosha. This time watu wengi wana knowledge ya kufanya kazi. Nitakupa vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa marketing, alafu kuna production, maana kwamba kuandaa hicho kitu. Ukiangalia sasa hivi Tanzania, marketing imekuwa ngumu. Kuna mwanafunzi wangu mmoja leo niuliza hili swali. Marketing imekuwa ngumu, lakini waandaaji ambao wanaweza kuandaa kazi nzuri means kwamba wako wengi kutokana na kwamba watu wengi wamesoma sasa. Nitakupa mfano, hatukuwahi kuingiza film Netflix. Lakini sasa hizi tuna film zaidi ya 3, si ndio? Nadhani unafahamu Nivuta Nikuvute, sijui ipo huko, kuna sijui ile binti. Kwa sisi tumeingiza. Wakenya walikuwa wanaingiza sana Netflix. Sisi tumeingiza. Kwa nini? Kwa sababu tumefika viwango vyao. Tumefika viwango vyao kwa sababu sasa tuna uwezo wa kufanya katika viwango vyao.
Hivi viwango vya kufanikisha kupata matobo kama Netflix inakuwaga ni ubora kwenye production au story?
Kila kitu. Kila engo ya filamu lazima iwe sawa. Kila engo ya filamu lazima iwe sawa. Na kama Netflix kuna hadi kamera ambazo ziko proved kwa ajili ya kutumia, lazima uwe na. Kwa hiyo kila kitu kiwe sawa. Kwa hiyo sasa kila kitu kuwa sawa maana yake hata kichwa kiwe sawa. Kwa sababu kwanza filamu inaanzia hapa. Hapa ndio filamu inapoanza. Huku kwengine tu inafuata. Kwa hiyo sasa unapata picha kwamba tulipokuwepo na tulipo ni sehemu mbili tofauti. Tumepiga hatua kubwa mno. Kubwa sana. Lakini nyuma ilikuwa katika kujitafuta. Leo tumejipata sehemu ambapo tupo. Kuna sehemu nyingine tunatakiwa kuelekea. Ukiangalia nchi nyingi ambazo zimeendelea katika film ni ambao waliamua pia nao kuwekeza katika knowledge na utendaji. Hivi unajua kwamba nchi gani ni nchi ya kwanza kutengeneza filamu duniani?
Niambie.
Ugiriki. Wagiriki ndio watu wa kwanza kutengeneza filamu duniani, lakini hawapo kwenye ramani ya filamu duniani. Unajua ni kwa sababu gani? Hawakuinvest katika knowledge na utendaji. Hollywood sio nchi ya kwanza kutengeneza filamu duniani, lakini leo ndo nchi ambayo iko juu katika uzalishaji. Utasikia Hollywood, Bollywood, kuja Africa, Nollywood, sawa. Lakini hao hawakuwa watu wa kwanza. Watu wa pili kutengeneza filamu duniani ni Ufaransa. Lakini wao ukiwaangalia bado wapo, lakini sio kama walivyo Hollywood, kwa sababu nao hawakuinvest sana katika knowledge ya hivyo vitu, na hata sera zao hazikuwa rafiki mathalani, pia hawakuinvest sana katika utendaji.
Tuishie hapo hivyo. Tutarudi huko. Niambie kwenye upande wa changamoto, kumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa wadada, especially wanalalamika sana kwenye upande wenu directors, watu ambao kwa namna moja ama nyingine ndo mnapanga cast, mnawapa watu nafasi kwamba hapa kae fulani, hapa kae fulani, fulani hapa sky, fulani akae. Wanalalamika wadada kwamba mnapenda sana rushwa ngono. Hili unalizungumziaje as a director?
Hivyo vitu vipo, na sio kwenye upande tu wa
Kweli mnawatafuna
sio tunawatafuna, labda wanafanyiwa hivyo vitu, na sio kila director anafanya hivyo.
au mnawasumbua kwa lugha nzuri?
Hapana, hapana, sio tu kuwasumbua. Ukija kwenye hiyo engo kwamba kuna wakati hata wao wanatusumbua hivyo, unajua hilo. Lakini sasa kwa sababu sisi tumekaa kama sehemu ya kuwalea wao katika sanaa zao, ndio tunaonekana tunafanya zaidi. Niamini mimi, mtu anaweza akakucheki mdada mzuri, akakwambia anakupenda, lakini sio kweli. Kuna kitu anakitaka kutoka. Anajua kabisa kwamba nikiwa na Majagi, basi kwa sababu Majagi ndo director tamthilia fulani, basi nikimpa tu nilichokuwa nacho, sawa, nitapata platform. Wanasahau kwamba watu ambao sasa hivi tunataka kubadilisha tasnia, tunaangalia talent. Unaweza ukanipa ulichokuwa nacho alafu una talent, mimi siwezi kufanya kitu chochote, nitakudanganya.
Utachukua tu.
Mtu atachukua ataondoka zake. So umempa kwa sababu ni mwanaume, lakini sasa kwa nini umpe? Kwa nini ufikie hiyo hatua? Maana pia na wewe hauamini kwenye talent uliyokuwa nayo. Lakini hili swala halipo tu katika masuala mazima ya sanaa. Niamini mimi, hata kwenye makazi ofisini. Amini kwamba huko kwenye nafasi za kazi ofisini.
Kwa nyinyi mnaona basi fresh. Hata kwenye makazi maofisini huko vipo vinatokea.
Hapana, so hapana, hapana, sio sawa. Kwa nini uchukue rushwa hiyo ya ngono?
Mimi nishakutana na mtu akaniambia siku moja kwamba Machupa, nitakulipa kila utakaponipa nafasi 100,000. Unajua?
Dada
Yes, ni dada. Niligoma.
yeye amekuja kwa pesa sasa.
Yes, nikamwambia hapana. Siwezi kufanya hivyo. Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda kusaidia watu sana. Hiyo ndio Mungu amenipa hivyo. Na kuna watu wengi ambao wananitafuta, kaka mimi ni mwigizaji. Mimi kwanza nina darasa, lazima ujue. Naambia njoo darasani, kwa sababu dunia sasa hizi sio dunia ya kuongea. Ni dunia ya kuwa na uwezo, kuonyesha uwezo wako. Your talent is a first. Kwa kipaji chako kwanza ukikipika ukiwa na uwezo mkubwa utamshangaza kila mtu. Yaani itakuwa bidhaa ambayo tayari imeshakuwa inahitajika. Hakuna mtu ambaye anaweza kukataa. Kwa hiyo sasa mtu ukija ukiniambia anaweza kukupa hela, maana yake sasa unanipa rushwa. Sawa? Unanitengenezea mazingira mabaya. Kwa mfano mimi ishawahi kunitokea. Kuna mwigizaji mmoja aliniambia anipe, hapana, hapana, hapana.
Alikutongoza
Aliniambia anipe kiwango cha pesa ili nimpe nafasi. Unajua mimi napenda kusaidia watu.
kama bei gani hivi alikwambia kupatia?
Nakumbuka aliniambia kama laki kwa kila nitakavyompa nafasi. Sasa ile inakutengenezea CV mbaya. Mathalani wewe leo utanipa laki, nitachukua. Mwingine atakuja atanipa laki, nitachukua. Ile inaenda kwenye industry, watu wanaanza kuambizana. Ukitaka upate nafasi sehemu ambayo Machupa yupo, mpe laki. Inaua career yako. Sawa. Na watu wanafanya hivyo kwa sababu wanakuona labda wewe ni mtu ambaye unapenda kusaidiana na wenzako. Mathalan mimi nina darasa. Kwa kuna watu wengi wanakuja darasani, tunafundishana na tunapeana nafasi. Sasa mtu akija katika staili hii, na industry yetu si ni ndogo sana. Ukifanya kitu sasa hivi hapa, niamini mimi, kesho nakikuta kila sehemu. Mimi nina ushahidi. Lishanitokea jambo moja wakati nipo kwenye saluni ya Mama Kimbo. Kuna mdogo wangu mmoja akawa anashoot
Kwambie kabisa ni tamthilia Mama Kimbo.
tamthilia ya Mama Kimbo. Kuna mdogo wangu mmoja, hapana.
Anaweza akajua tunafanya promotion ya saluni.
Kuna mdogo wangu mmoja akawa anafanya tamthilia sehemu nyingine. Lile jambo alikuja kuniambia kwamba mwanangu, nasikia leo umefanya moja, ilikuwa jambo zuri. Umefanya moja mbili tatu.
Kwa zuri kweli.
Ilikuwa jambo zuri.
Ukastuka sasa.
Hapana. Mimi nilishtuka kwa sababu kwamba hiki kitu kimetokea jana. Leo unacho. Nikagundua kwamba tasnia yetu hii brother ni ndogo. Kwa ukifanya kitu kizuri kinaenda chap, ukifanya kitu kibaya kinaenda chap. Na asikwambie mtu, ubaya wako unafika kabla wewe mwenyewe kuwepo kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tukirudi katika swali lako mwandishi kwamba kupewa hii rushwa ya ngono haipo katika saiko yetu sisi tu, kila sehemu ipo. Na pia watu ambao wasiojitambua ndo wanafanya hivi vitu. Mimi huwezi kunikuta nafanya hivyo vitu. Never. Mimi nimeoa, mke wangu mzuri kabisa.
Hapo sasa ndo huko ambapo nilipokuwa nakuja. Uliniambia hapa mwanzo kabisa kwamba mke wako ulimpata kupitia series ya Kombolela.
Kombolela.
Hebu nieleze ulimpataje pataje yani? Yani ilikuwaje yani? Yani for the first time yani approaching ilikuwaje?
Ni moment tamu ambayo napenda kuisimulia.
Kwa sababu umeniambia mambo haya yani mapenzi kwenye kazi, mambo hayo wewe huna kabisa.
Exactly.
Ilikuwaje?
Wataalamu wa mapenzi wanakuambia love like a wind. You can't see it but you can feel. Yaani mapenzi ni kama upepo, huwezi kuyaona ila unaweza kuyahisi. Unahisi vipi unapokutana na mtu wako ambaye Mungu huenda amekupangia? Kikweli mimi sio mtu wa mapenzi kwenye kazi. Hata Mr. Kawaida anajua. Sina hivyo vitu.
Lakini mke wako pia ni muigizaji na ni muimbaji pia wa taarabu. Mlikutana vipi?
Ilikuwa ni baraka tu ya Mungu. Kipindi tunaandaa tamthilia ya Kombolela.
Kumbe baraka pia huwa zinatokea humo humo ndani yake.
Exactly. Tunaandaa tamthilia ya Kombolela, nakumbuka kuna kasti anaitwa Zura Kaoge. Binafsi mimi nilimsoma kwa sababu mimi ni kama director msaidizi, kwa hiyo najua vitu vingi zaidi kwa ajili ya kumsaidia director. Kwa hiyo nikamwona yule cast na nikaa nimeshampanga katika ratiba ya kushuti siku fulani. Na akanipigia simu my brother Abdul Usanga. Bwana Machupa, huyo cast nitakuletea. Nikamwambia sawa. Muda ulipofika kweli dada akafika. Lakini mimi nilipomuona nikaa simjui. Simjui kama ni mwimba taarabu, simjui ni msanii, kwa sababu mimi sio mtu wa kufuatilia hivyo vitu. Mimi nikapewa azie cast. Nikamwita, nikamwangalia, akaniambia, nikamuuliza umekuja na nguo gani? Kuna mtu wa costume pale, nakumbuka my brother Isa ma project, nikamwambia haya, mkabidhi vitu vyako ile pale. Akaenda akanyoshoa nguo zake na nini, akavaa, twende tukashoot. Tukaenda kushoot scene yake kwa kipindi hicho, akaondoka. Akaja siku nyingine. Lakini kadri tunavyokutana kuna kitu kinanisukuma. Huyu vipi? Katika hisia za kiume tu. Baadaye tukawa karibu kama mwanaume ambavyo anamapproach mwanamke hapa na pale, hapa na pale.
Kuna kitu kama kilikusukuma.
It's not me.
Director.
There are something inside me, it's pushing me. Yaani kuna kitu ndani direct hapo.
Ukiwa director Mwigizaji hapo.
Eh, kumbuka kuna waigizaji wengi wanakuja.
Kitu kikakupush. Ndio.
Na tunasema extra wengi wanakuja, watoto wakali, watoto wazuri wanakuja.
Kilikupush kitu ambacho kilikupush kilikuwa ni yani ndani ya, yani unawaza kuhusu kazi kwamba nitamchezesha pale au kitu gani?
Hapana.
Ilikuwa ni kitu cha namna gani?
Sasa hicho tunazungumza kwamba moyo ulikuwa unadunda katika mtindo wa tofauti, wala sio tamaa za mwili. Umeelewa? Kuna tamaa za mwili alafu kuna moyo kuhitaji. Tamaa za mwili zinapitia kwenye macho, right?
Hapo sasa nakuelewa, ni kwamba wewe sasa ulikuwa uko real kihisia.
Yes. Kwa hiyo baada ya vile vile mazoea hapa na pale nini, tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano, director na msanii.
Director
Lakini sasa nakupa hii siri. Nimechukua muda mrefu kutokuoa, kutoingia kwenye mahusiano kwa sababu nilikuwa namtafuta mtu ambaye atakayenielewa. Hizi kazi zetu brother ni ngumu. Mimi kuna muda narudi asubuhi. Na sio mara moja, sio mara mbili, ni mara nyingi sana narudi asubuhi.
wife anakupokea vizuri.
Safi.
Okay.
Na kila uko wapi, unafanya nini? Yaani anakukea kwamba bwana vipi umeshakula? Anaelewa kabisa kwamba mimi nikiwa kwenye kazi kwanza mvivu kula, mimi napenda tu kufanya kazi.
Sawa, tuendelee pale, eh?
Sasa mtu kama hakuelewi, brother, huwezi kudumu. Unaweza kumrudia mwanamke ambaye haelewi mazingira yako, ukamrudia mara nyingi asubuhi akakuelewa. Na kama ambavyo tasnia yetu ina sifa ambayo umetoka kuniambia sio muda mrefu hapo kwenye swali lako. Hivyo unaweza inasemekana hivyo vitu ambavyo mimi kwangu naona sio kwenye tasnia tu, hata kwenye maisha ya watoto au za genge.
Inasemekana. Okay.
Sawa. Sasa unatakiwa umpate mtu ambaye atakuelewa. Kwangu mimi hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu.
Okay.
Namshukuru Mungu akawa ameniletea huyo mtu. Baada ya kumsoma na kumwona mtu aina ambaye mimi nilikuwa namsubiri kwa muda mrefu, nikaamini sasa haya ni maji nikiwa jangwani, natakiwa niyatunze.
Okay. Sasa.
Na yeye anafanya kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo naamini hata yeye alikuwa anastahili kumpata mtu ambaye atamuelewa. Kwa hata yeye anarudiaga asubuhi mara nyingi tu. Wewe unaweza kumuelewa mke wako kurudia asubuhi?
Kipengele.
Unaweza? Sasa
Tuulize kawaida, kawaida unaweza?
hawezi ninavyomjua kawaida. Mimi nakwambia tena, kawaida hawezi.
Ila wanaume tumeumbiwa roho za, ndio maana hata Mungu anaitwa Mungu Baba. Yaani tumeumbwa na hizo roho fulani hivi, tuna original fulani ya Mungu na ndio maana tuna hiyo huruma. Kwa hiyo na mimi nitaweza.
Hapana.
Wewe umewezaje director?
Oya mzee hapa, kwa sababu tu namuelewa.
Yaani wewe kipi kimekufanya uweze? Okay.
Naelewa kazi ambayo anaifanya.
Okay.
That's it. Hapo hakuna swala lingine la kimungu hapo. Hapo nazungumza swala la kihisia la kibinadamu. Sawa. Kwa hiyo mimi namuelewa. Kwa hiyo atarudi asubuhi, atarudi asubuhi mwaka mzima, naelewa.
Sasa hapo sasa unazungumzia kwenye maisha ya wawili ndani sasa hapo, si ndio?
Yes, yes.
Ina maana baada ya pale mlikuwa serious mkaenda mkafunga ndoa kabisa.
Ya baada ya pale tukawa serious. Na kuna kitu kimoja tu alinifanyia. Hichi kitu sijawahi kukisema sehemu.
Tuseme leo.
Na ni kitu ambacho kilinipa ishara kubwa sana. Na nakwambia kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Ni sijamwambia mtu yeyote.
Niambia hapa hivi, hamna mwingine ambaye anasikiliza, niko mimi na wewe tu hapa hivi.
Ya katika maisha ya mahusiano, mwanaume huwa anamwangalia mwanamke ambaye anamstahili katika engo nyingi tofauti tofauti, na hata mwanamke hivyo hivyo.
Asante. Okay.
Wakati mwingine sio vitu vikubwa vinaweza kukuvutia kwa mtu ukaamini kwamba ni mtu sahihi. Japo watoto wa kisasa wanaamini vitu vikubwa ndio watu sahihi. Mfano mnunulie mtu gari sio nini, kitu kidogo kina nguvu kuliko kitu kikubwa. Mimi nakupa mfano. That time nilikuwa kuna sehemu naishi, nilikuwa napatengeneza, nakumbuka. Napatengeneza, kwa hiyo nilikuwa kwenye harakati za kutengeneza sehemu ambapo nakaa, sio hapo.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa na mchakato wa mapazia yangu, yalikuwa mapazia fulani mabaya mabaya hivi, ya ajabu ajabu, sio pazia sio nini, kwa sababu nilikuwa nipo kwenye huo mchakato. Kwa hiyo unapata hela kidogo, unakuja unafanya vitu vyako na nini. Sasa yule bibie mara ya kwanza alipofika nyumbani, mara ya pili, mara ya tatu aliporudi nyumbani, alikuja kama nyumbani kwake. Wapo wanawake unaweza wakaja chumbani kwako kwa mwanaume mkalala, alafu asubuhi akaondoka bila kutandika kitanda ambacho mmekitumia. Unajua hiyo?
Kabisa.
Unajua wanawake wapo.
Ndio ipo hapo.
Sasa huyu sio mwanamke wa kuoa. Hiyo ni ishara ndogo tu inakupa kwamba kuna vitu ukiona mwanamke anafanya, naamini kwamba this is woman.
Kwa akiondoka inabidi atandike. Okay.
Sasa yeye alikuja mara ya pili, alibadilisha kila kitu, atoa mapazia akatupa huku, akafanya usafi, akaweka mapazia mapya kwa hela yake. Sasa mimi nikaa namwangalia, akasema huyu oya, toka ile siku nikaweka kwenye moyo wangu, huyu inamuoa.
Sawa kwamba mtoto hapa kanasi.
Sikusema kanasa, nikasema huyu namuoa, huyu ndo mwanamke.
Ndio.
Toka hapo nikasema huyu namuoa. Ni kitu kidogo sana hicho.
Okay.
So pazia inaweza kala 5,000 tu, ambao hata mimi nilikuwa nayo. Lakini unavyojua mwanaume Tuna mambo mengi sana.
Sawa.
Nikaona huyu namuoa kwa sababu mbona anapatreat hapa kama kwake.
Na hukuwahi kufikiria kwamba labda hii ni power ya penzi jipya?
Hapana. Yaani power penzi jipya unailijua tu brother. Lakini mwanamke ambaye unajua anapamiliki kwake unamuona kwamba huyu hapa anapamiliki ni kwake.
Okay.
Mimi ni mwigizaji wa muda mrefu bro. Wewe ukija kuniigizia kwenye kitu chochote na kujua. Sababu mimi uigizaji ndo maisha yangu.
Okay.
Unaweza ukaniita professor sababu naishaishi kwenye maisha ya uigizaji.
Sawa.
Kwa hiyo mtu anapofanya real unaona kwamba this is real. Kwa hiyo toka pale bro, nikasema huyu namuoa. Kaenda kumwambia mama nitamuoa yule mwanamke. Na nimemuoa.
Okay.
Yaani hicho ndicho kitu ambacho kimefanya mimi nimuoe.
Sawa. Sawa. Tusiingie sana huko, lakini ningependa kidogo kuna vitu kidogo ni to experience kutoka kwako.
Like that.
Umeoa mtu ambaye pia yuko katika tasnia ya maigizo, lakini pia anafanya music.
Yes.
Sitaki nizungumzie mahusiano ya nyuma kidogo ya maisha yake, kwa sababu and of course kuna baadhi ya watu pia wengine sasa wanajiuliza pengine huyu anazungumzia ni nani ambaye amemuoa au ni nani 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 nani. Ni mtu ambaye tayari alishakuwa kwenye mahusiano huko nyuma, watu kuna kipindi walimfahamu sana, either kupitia changamoto ambazo alizipitia na vitu kama hivyo.
Yeah, exact.
Kuna watu wengi tunaamini kwamba ukiwa na yani mahusiano ya wasanii wote mpo kwenye sanaa hayawezi kudumu, nyinyi mpo kwenye ndoa na tunafahamu kabisa mke wako maisha ya nyuma ambayo aliyapitia na mzazi mwenzake na vitu kama hivyo. Nieleze changamoto zinakuwaje kiupande wako, unawezaje kumanage, unawezaje kusurvive naye kwenye maisha ambayo watu wengi tunaamini kwamba watu ambapo kwenye sanaa wawili hawawezi kudumu?
Ni kutofautisha vitu.
How?
Mke wako ni mke wako, sanaa ni sanaa. Watu wengi wanafeli hapo.
Okay.
Mimi mke wangu akiwa nyumbani sio msanii.
Okay.
Mimi nikiwa nyumbani sio director. Mimi nikiwa nyumbani ni Machupa, afu mke wangu mimi ni Sara.
Okay.
Asa akiwa mke wako nyumbani, akiwa msanii na akiwa director mwezi. Kwa hiyo mtakuwa mnaishi maisha ambayo sio ya kwenu. Kwa hiyo kutofautisha hivi vitu na kutambua kwamba anachokifanya ni kazi, anayofanya ni kazi. Kwa hiyo tukiwa huko tupo kazini, tukiwa hapa tupo nyumbani, we live our life. Kwa hiyo mimi siwezi kukutana na changamoto hiyo. Kwa hiyo ukishajua hicho kitu unaweza kumtengeneza mke wako jinsi anavyokuwa. Nitakupa mfano mdogo. Mimi mke wangu ni mzuri katika wanawake wazuri.
Okay.
Mke wangu ni maarufu. Kwa wanaume wengi wanamtazama. I know that. Najua anatongozwa. I know that.
Sawa, kuna mtu pengine sasa anajiuliza kupitia platform za social medias anakupata vipi, labda kwenye Instagram, Facebook?
Okay, Instagram natumia D kubwa R, D R Machupa.
Okay.
Yaani D kubwa R underscore Machupa 1.
Sawa sawa.
Hapo unanipata Instagram, napiga sana story.
Sawa. Waeke ready kwa mizigo ambayo inafuata. Watu wategemea nini kutoka kwako? Kipi ambacho sasa hivi kinapikwa au kutoka kwa production ya Kisimani kwa ujumla?
Kwanza tuna Olema ambao saizi inakimbiza hapa mjini na
Okay. Olema ni product ya Irene Uwoya, si ndio?
ya product ya Irene Uwoya, ila production ya Kisima.
Ambayo ni film ambayo inasemekana kwa sasa hivi ndio film ambayo imefanywa kwa budget kubwa. Is it true?
Yeah. That's true.
Mmepiga pesa kuliko production ambayo imeshuti film yote hapa Tanzania?
Sasa siwezi kusema hivyo kwa sababu hatujui production nyingine wanatumia, wamelipwa pesa kiasi gani.
Okay.
Sawa. Ila kwa upande wetu sisi tunamshukuru Mungu.
It means kwamba zimetumika production tofauti tofauti mule.
Hapana, ni sisi tu wenyewe.
Okay.
Tumekamua na unajua maisha ya Irene Uwoya ni maisha makubwa. Kwa hiyo akikwambia kitu huwezi kubisha. Angekuwa akasema Machupa kwamba ndo kazi yake katika gharama ambayo imetajwa, Machupa ila akatoa wapi? Lakini kwa Irene Uwoya ni kitu cha kawaida sana mzee wangu. Kwa hiyo kuna hiyo Olema saizi nakimbia.
Yeye kusema kwamba filamu yake ni filamu ambayo imefanywa kwa budget kubwa, na nyinyi mkiwa kama production ambayo imeifanya, nyinyi mnaamini kutokana na payment ambayo amechukua kutoka kwake?
Yeah, we believe in that. Unajua saizi dunia imebadilika. Yaani
Tuachane na dunia kubadilika, mmechukua payment hiyo.
na nakwambia yes. Yaani kwamba issue inakuja vipi? Sisi Kisimani hatuna hiyo tabia ya kuzungumza kitu ambacho hatujakifanya. Sisi hatuishi kwenye hicho kivuli.
Nikisema kwamba nyinyi ndo production ambayo kwa sasa hivi labda tuseme ndo mna value kuliko production ya zingine kwenye payment, naweza nikaa niko sawa
Uko sawa? You are well kwa product zetu.
in Tanzania?
Uko sawa? Ukiweka tatu basi sisi tupo. Kama tutakuwa wa kwanza, tutakuwa wa pili, tutakuwa wa tatu, lakini sisi tupo.
Okay. Kikubwa zaidi ambacho kimefanyika kwenye Olema ambacho wewe unahisi kwamba kile ndo kimefanya ile film iwe expensive.
Unajua filamu ni budget bro. Ukija kwenye engo ya filamu tutakesha tena hapa. Brothers kwambie mtu.
Tumalizie hapo tu.
Brothers kwambie mtu. Film is budget. Kile unachokiona lazima easy. Filamu haishuti siku mbili bro. Unajua ule mmeshoot muda mrefu kuliko filamu yoyote.
Tutakuja tutaizungumzia hiyo siku nyingine kwa time nyingine nzuri zaidi.
Karibu sana.
Nikuombe ruksa ya kunikaribisha pia vile vile siku nipate nafasi ya kuzungumza na mama.
Aha, kuzungumza na mama. Mama na meneja wake.
Okay?
Mimi ni mtu ambaye nipo.
Kwa hiyo hapana.
Nikajua mwenyewe ndo manager. Ila baba akisema limekwisha, mbuzi wa Bwana Kheri akila kwenye shamba la Bwana Kheri, kuna tatizo hapo?
Nitakudanganya. Nitakachokifanya mimi, nitalinki na meneja wake Bibi Ena, then atazungumza naye, then kila kitu kikawa sawa.
Okay.
Ndugu zangu, hakuna kitu kitaweza kuharibika.
Limekwisha hilo.
Asante.
Mimi nikutakia majukumu mema na niseme unawiriji mwema wa ndoa au sivyo?
Yeah. Kama hivyo unavyoniona shewa.
Sawa sawa.
Asante, asante, asante.
Sawa sawa. Okay, fine. Kuanzia toka tulipoanzia hadi sasa hivi mimi naamini kabisa hakuna ambalo tumelibakiza ambalo maybe ulitamani kulisikia kutoka kwa Dr. Machupa, moja kati ya directors wakubwa hapa Tanzania ambao anapatikana kwenye production kubwa ya Kisimani chini ya director Majagi. Lakini usisahau kama ni mume halali wa Bi Salha Abdallah, moja kati ya waimbaji taarabu hapa Tanzania, lakini pia vile vile ni mwigizaji pia katika series mbalimbali. Kama utakuwa unakumbuka sana, alishaikuwa anaweza nikasema hivi, yeye ni mtu ambaye alishaikuwa na mtoto ama alishaikuwa na mahusiano na moja kati ya waimbaji taarabu wakubwa tu Tanzania, Hamakiu, ambao walizaga pia mtoto mmoja, lakini wakaja wakaachana huko. Sasa hivi yuko na maisha yake mengine, na huyu bwana ambaye nilikuwa naye hapa pembeni ndo mume wake halali Bi Salha. Na nikuambie tu vile vile be ready kwa ajili ya exclusive interview ambayo nitakuletea. Nitahakikisha nampata Bi Salha kwa ajili ya kuja kupiga naye story kuhusiana na maisha yake ya sasa hivi. Ni Star Extension kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pale @StarExtension, lakini mimi natumia Sharpshooter hivyo hivyo. Nyuma ya kamera yuko Mr. Kawaida. No more, I'm out.
Hey, yo, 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 just call me DRD Kubwa, the last king, a boy from Kisimani. Bwana, unaangalia Star Extension Media Pro. Usisahau kusubscribe, kucomment and kulike. Chagua kuelewa nigga. Yeah.